Kasulu oye! Kasulu, haraka haraka. Kwanza naomba nikushukuru sana. Leo umezindua matumizi ya majengo mapya ya chuo cha walimu cha Kabanga. Chuo kinaweza kuchukua wanafunzi 800. Mabweni pale anaweza akachukua wanafunzi 400. Wana Kasulu mlioko hapa, mna uwezo wa kutuma watoto wenu kwenda kusoma pale. Kama hawezi kupata mabweni wakakaa nyumbani wakasoma. Tuna ya serikali unayoiongoza ya uchumi na mahusiano ya kimataifa. La pili, Mheshimiwa Rais, hapa Kigoma takriban wilaya zote zina vyuo vya VETA vyenye hadhi ya wilaya isipokuwa wilaya zifuatazo: Kigoma DC, Kakonko na Kibondo. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, wakati wa bajeti kwamba zitengwe bilioni 100 kuanza kumaliza vyuo vya VETA kwenye wilaya zote 62 nchini ambazo hazina vyuo vya VETA. Fedha zimetengwa, ujenzi utaanza, na kwa maelekezo yako wana Kigoma tutakuja kujenga VETA Kibondo, Kakonko na Kigoma DC. Samia oye! Na hii itatusaidia vijana wetu kupata elimu ujuzi kwa ajili ya ajira na kuajirika. Kubwa, Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati serikali inazungumza na Benki ya Dunia kupata fedha takriban trilioni 1 kuendeleza elimu ya juu katika mradi unaoitwa Higher Education for Economic Transformation, ulitoa maelekezo mahususi. Hutaki fedha zote hizo za miundombinu zibaki kwenye vyuo ambavyo tayari vipo. Uliagiza ujenzi ufanyike katika mikoa ambayo hawana kampasi za vyuo vikuu. Kati ya mikoa ambayo itanufaika kupata kampasi ya chuo kikuu ni mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Rais. Pale Ujiji tayari tumeshapata ekari 47.8 kando tu na hospitali ya rufaa ya kanda kwa ajili ya kujenga kampasi ya chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi cha Muhimbili. Kwa hiyo wana Kigoma, watoto wenu wanaweza kusomea udaktari hapa hapa Kigoma tutakapomaliza ujenzi wa chuo hicho, na nyie mtapokea Watanzania wengine kuja kusoma hapa Kigoma kwa ajili ya maendeleo. Na hayo yalikuwa maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa hiyo Kigoma ni zawadi kubwa, naomba niitangaze Mheshimiwa Rais hata kabla hujazungumza. Samia oye! Basi tisheni kidogo Kasulu jamani. Kasulu.